Allah anasema hivi katika Qur'an, walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, wale wenye kufanya juhudi kuja kwetu tutawaongoza njia zetu. Ukifanya juhudi Mungu anakuongoza. Hutaki ni sawasawa na umenyoshewa mkono, pita hapa kwa usalama, unasema hapana, basi unapita huku umetumbukia. Kwa hiyo ukitaka kuijua nafasi yako mbele ya Allah, jitizame Mungu amekuweka wapi. Je, hivyo ulivyowekwa umeridhika? Kama hujaridhika, toka kwenye sehemu hiyo, uitafute uzuri zaidi Mungu akuweke, kwa sababu ukifanya juhudi Mungu atakuweka hiyo sehemu nyingine. Yamekaa vizuri? Yamekaa vizuri eh? Sasa Mungu akishakupenda kama hivi tulivyosema kwamba ukiona uko hivi Mungu amekupenda, ukiona uko hivi Mungu amekupenda. Akishakupenda akakuchagua kwenye sehemu fulani, ile sura walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana ni surati Al-Ankabut aya ya 69. Al-Ankabut aya ya 69. Unaisoma ile unaona wenye kufanya juhudi kwetu tutawaongoza njia zetu. Sawa sawa? Kwa Mungu anakuweka wewe, umefanya juhudi unataka, kama hutaki hakuweki hiyo sehemu. Sawa sawa? Je, Mungu akishakupenda matunda gani yanapatikana? Kuna matunda gani yanapatikana Mungu ameshakupenda? Allah akikupenda imani yako itakuwa, na ikikuwa manake unajiwekea fursa nzuri ya peponi. Allah akishakupenda imani yako inakuwa. Ibn Mas'ud anasema hivi, Allah humpa mali anayempenda na asiyempenda, wote anawapa mali. Anayempenda na asiyempenda mali anaweza kumpa. Firauni alikuwa na mali, Karuni akawa na mali nyingi kweli mpaka akazamishwa nazo. Sawa sawa? Mali anapewa mtu yoyote tu, anayempenda na asiyempenda. Lakini kumpa imani ikakua haikui, ila anampa anayempenda. Imani yako inakuwa, inakuzwa, na kinachokuwa kinaweza pia kikashuka, si ndio? Kama kitu fulani kinapanda, uwezekano wa kushuka huko huko, na kikiwa kinawezekana kushuka hakiwezi kapotea kabisa, au sieleweki? Kitu fulani unakipalilia, unakimwagilia maji kinakuwa, si ndio? Umekiacha umwagilii maji kinanyauka, si ndio? Kikinyauka mwisho wake kinakufa. Sasa hii imani inaopanda hivi, ni wazi kuna mambo unajisogeza kwa Allah, Allah naye anakupa tu, anakupandishia. Unapokuwa umejikimbiza kwa Allah itanyauka hii. Inanyauka, ukijikimbiza inanyauka mpaka mwisho inakufa. Maana yake maneno haya ni kwamba kwa kiasi unavyomsogelea Allah yale anayoyataka, maanake Allah amekupenda, anaikuza imani yako, imani inakuwa. Na kipimo cha imani kukua, mwenyewe mtu unajijua, wala uambiwi na mtu, kila mmoja anajijua. Mfano mwepesi tu, ulivyo Ramadhani ndivyo unavyokuwa katika miezi mingine. Basi unaona? Kwa hiyo kipimo cha imani kukua hicho kila mmoja anakijua. Kuna kipindi imani imepanda. Mtu alibahatika kwenda Maka hapo katika nyinyi, kama wako waliokwenda Maka, swala unayoiswali ukiwa msikiti wa Maka, imani inavyokuwa imepanda kule ni tofauti na unaoiswali ukiwa hapa kabisa. Kwanza ukikanyaga ile Maka yenyewe, ukikanyaga tu imani yako inavyopanda unakuwa tofauti na ulivyokuwa uko huko. Kwa hiyo kiasi unavyomsogelea Allah imani inakuwa, kiasi unavyojikimbiza inashuka. Sawa sawa. Hata sisi wanaume swala za jamaa, ikitokea umeiswali swala nyumbani na kuja msikitini tofauti. Kwa hiyo kiasi unavyomsogelea Allah vile anavyotaka ndivyo kiasi imani inavyokuwa. Kiasi unavyojikimbiza imani inapotea, inaweza ikakimbia ikakimbia mpaka ikashuka. Sasa nasaha zangu, fanyeni yale ambayo Allah anayapenda, imani zitakuwa.
Na mkiona kuna wepesi wa kuweza kuyafanya, mjue Allah amewapenda. Katika matunda yanayopatikana mtu akiwa amependwa na Allah, huwa mwepesi wa kuiona haki. Matunda yanayopatikana ukiwa Mungu amekupenda, unakuwa mwepesi kuiona haki ukielezwa tu. Kwa mfano, wenye waume ambao mna ndoa, ikitokea mmekosana kidogo kati ya mume na mke, alafu ukaambiwa sehemu yako ya makosa, haraka sana ukaiona. Hayo ni matunda ya kuwa Mungu amekupenda. Alipokupenda unaiona haki haraka, na ukiiona haraka tu, kama unaambiwa lakini sasa hapo si ulifanya hivi, mwepesi wa kusema nisamehe. Ukiona lakini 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 kuna kasoro hapo. Mungu akikupenda unakuwa mwepesi, matunda yake inazaa mwepesi wa kuiona haki na kuifuata. Haya ni matunda haya. Mwepesi, haki unaiona mara moja na kuifuata uone uzito. Kina mama, mtoe nasaha fupi. Malumbano majumbani ni mambo yapo, kukosana kuko, ni mambo ya kawaida yapo. Kuna wakati ili kuilinda nyumba yako, alafu Mungu atakupandisha daraja, samehe. Kipengele cha kusamehe ndio kinachofuata, lakini kwa kuwa kimepatikana fursa ya kuingiza kabisa hapa, nimeingiza. We na mume nyumba moja, mko nyumba moja, shuka moja, kitanda kimoja, na watoto wamepatikana, mmekwaruzana kidogo, pengine unamjua ye ndiye aliyekosea hapa. Uking'ang'ania ule ukosaji wake ukamwona hataki kushuka, hebu puuzia kidogo mambo fulani, fumbia macho, fumbia macho, uangalie mazuri yaliyopita katika maisha yenu na muangalie mustakbali wa watoto wenu. Fumbia macho baadhi ya mambo, utakuta nyumba imepata neema kubwa sana. Niliona clip moja imerushwa, bwana fulani amekamua maziwa, akamkamua ng'ombe, maziwa yamejaa ndoo, ndoo imeshajaa maziwa. Yule ng'ombe ilikuwa labda amemvuta vuta sana mpaka amechoka, pengine basi akampiga teke kidogo hivi, kama vile anamwambia basi bwana. Alipompiga teke kidogo ile, hata maziwa hayajamwagika kidogo tu, akakasirika, anataka kujilipiza. Ameondoka na ndoo yake ya maziwa ameshika mkononi, anataka kumpiga teke ng'ombe, kulinyanyua tu ndoo yote chini. Wow! Angefumbia macho lile la ng'ombe kwa amemfanyia hivi kidogo, akaondoka na ndoo yake ya maziwa, ingekuwa jambo zuri sana. Lakini ng'ombe amemfanyia hivi kidogo tunaye akamlipiza, kumlipiza. Sasa matukio haya baadhi ya nyakati majumbani yapo. Hivi hili tunalopigishana kelele mimi na huyu, mimi nikilifumbia macho nikalimezea, hakutokuwa na mazuri mengi yatakayoendelea na tuliokuwa tumekwisha yaanzisha huko nyuma. Fumbia macho ili muendeleze yale. Tuko vizuri? Yamekaa sawa? Allah atuwezeshe kufanya hivyo. Sasa sikiliza namna ya kujipendekeza kwa Allah. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika hadithi al-Qudsi, mja wangu hatoacha kujisogeza kwangu kwa zile ibada za nafil za sunna ambazo sio za lazima. Manake kila akidumu kujisogeza kwangu kwa ibada zile za nyongeza zile za sunna, mimi nitampenda huyu. Akifanya hivyo mimi nitampenda. Manake amejipendekeza mpaka nimempenda. Kama kutoa sadaka, kutoa sadaka kwani lazima? Zaka ni lazima, sadaka ni kujipendekeza. Sawa sawa? Ukajikuta unatoa sadaka, manake unajipendekeza kwa Allah. Basi ukijipendekeza hivyo, Allah anasema nitakupenda. Unaswali rakaa mbili za kablia au za baadia, kwani lazima? Lazima ni ile swala yenyewe iliyoko pale. Hizi ni kujisogeza kwa Allah na kujipendekeza.
Basi ukijipendekeza hivyo Allah anakupenda. Sawa sawa. Umefunga Jumatatu na Alhamisi, kwani ni lazima? Lazima hiyo? Kujipendekeza. Ukijipendekeza kwa Allah, Allah atakupenda. Kufunga tarehe 13, 14 na 15 za kila mwezi zinaitwa ayyamul bidh, siku nyeupe. Ni lazima zile? Lazima au kujipendekeza? Kujipendekeza. Kwa hiyo umejipendekeza kwa Allah kwa kufunga zile siku, Allah anakupenda. Umemaliza swala ya Isha ukalala, ukaamka baadaye usiku ukaswali tahajjud, japo hata rakaa mbili tu, alafu ukaunganisha na witri. Hizo ni lazima au kujipendekeza? Umejipendekeza kwa Allah, anakupenda. Tuko vizuri? Ewa. Mja wangu hatoacha kujisogeza kwangu kwa ibada hizi za sunna mpaka akifanya hivyo mimi nitampenda. Sasa nikishampenda, Mungu anasema nikishampenda huyu, mimi nitakuwa sikio lake la kusikia yeye. Subhanallah. Allah anasema yeye atageuka sikio la wewe kusikia. Maana yake ni kwamba utakuwa wewe masuala ya kipuuzi huna kazi nayo, unatafuta haki ndizo unazosikiliza, porojo porojo huna kazi nazo. Mtu akuletea letea umbea mara moja, bwana mimi nimetingwa na kazi, aende. Mungu atakuwa sikio lako la kusikia. Nyingine akasema nitakuwa jicho lake la kuonea. Allah anasema atakuwa jicho lako la kuonea. Tuko vizuri? Nyingine, nitakuwa mkono wake wa kukamatia. Yaani Mungu amegeuka mkono wako wewe, amejifanya yeye ni mkono, wewe ukamatie. Kama Mungu amejigeuza mkono kwako hivi, utashika vya haramu kweli wewe? Ushiki. Na ukiletewa vya haramu unavyogopa, kwa sababu unakamata, ni Mungu amegeuka mkono kwako. Anasema nitakuwa mguu wake wa kutembelea. Utakwenda tena kwenye majumba yasiyoeleweka huko? Huendi. Hata kutangazwa kuna nini kuna nini kuna nini, huendi. Unaona, kwanza unajichokea kama unaambiwa sijui leo amekuja mwimbaji gani wa nani wa taarabu wa nini wa nini, anatajwa jina kwa kishindo. Amekuja mchekeshaji gani sijui anatajwa mchekeshaji. Yaani nitoke nikacheke huko ukumbini tu nikacheke tu, hapa nyumbani sina vya kumchekesha. Unababaishwa, huendi, kwa sababu Allah amesema amekuwa mguu wako. Kingine sasa, zawadi hizo zinakuja, akiniomba nitampa. Ukijisogeza kwenye ibada hizo, akiniomba nitampa, na akitaka ulinzi kwangu nitamlinda. Hayo ni matunda ya Allah akikupenda. Sawa sawa, tuko pamoja eh? Kingine, matunda yanayopatikana mtu Allah akikupenda. Allah akimpenda mja anamuita Jibrili, anamwambia Jibrili, Allah amempenda fulani, wewe mpende na wewe. Yaani anamwambia mimi nimempenda yule, Jibrili mpende na wewe. Basi Jibrili naye anampenda huyo mja, kwa sababu ameambiwa, Mungu anamwambia mimi nampenda huyu, kwa hiyo nimekujulisha na wewe mpende sana huyo. Jibrili anampenda huyo mtu. Jibrili anatangaza mbinguni, malaika sikilizeni, mmemuona yule Allah amempenda, mpendeni yule. Unapendwa na malaika, watakupenda watu walioko mbinguni. Alafu mwisho katika matunda ya Allah akikupenda, huyu mtu baada ya hapo anaandikiwa kukubalika katika ardhi, anaandikiwa kukubalika. Yaani viumbe wa Allah wanajisikia kumkubali kubali katika mambo fulani fulani, basi tu hawajuani, basi nao wanampenda tu. Hiyo ni zawadi ya Allah akikupenda. Asikiliza na jingine kubwa kweli, Allah akimpenda mja wake anamlinda na shari za dunia kama mmoja wenu anavyomlinda mgonjwa wake asinywe maji wakati anamdhuru. Unaweza mkashangaa kama mtu anavyomlinda mgonjwa wake asinywe maji wakati maji yanamdhuru. Mgonjwa, daktari anasema apitishe masaa 4 asinywe maji, na dawa hizi alizokula au drip hii tuliyomweka itamtia kiu sana, lakini masaa 4 sharti apite asinywe maji. Ukiambiwa hivyo na daktari, utamlinda huyu mgonjwa? Hutomlinda? Anakwambia nipe maji, nipe maji. Anakuja mwenzio anakwambia mpe kidogo, wewe unakubali? Humpi. Anataka maji lakini humpi. Unajua hatakufa, anakereka tu lakini hafi. Maji ndio yatakayomuua. Sasa Allah akimpenda mja anamlinda shari za dunia kama mmoja wenu anavyomlinda mgonjwa wake kumpa maji. Anayataka maji kweli, lakini anajua akinywa maji atadhurika, hampi. Mfano huu aliotoa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hizo shari za dunia hizo ni kwamba nafsi inazitaka. Kuna wakati nafsi inaweza kuwa inataka kufanya kazi fulani, hii kazi imeletewa dili na pesa hii, hela nje nje hii, Mungu amefanya fanya mpaka umeikosa. Umeikosa vipi? Pengine kwa jambo dogo tu, wakati mambo yanataka kufanyika ukajikuta tumbo limekushika la kuendesha, Utakimbilia chooni uende? Utakwenda zako chooni, watu wanamaliza mikataba yao, umekwenda chooni, unarudi, ah, bwana imekwisha ile, umeikosa. Ah, unasikitika, ah, nimekosa pesa bwana hivi hivi. Kumbe Mungu alikufanyia kusudi akakutingisha tumbo lako. Hii ilikuwa ni shari kwako kwa kipindi kile, hujui. Wewe ulikuwa unaitaka hii pesa, lakini kwako ingekuwa shari. Sawa sawa. Baadaye huko unakuja kusikia, ah, ile pesa ilikuwa ni 1 2 3. Unasema alhamdulillah. Alhamdulillah, kwa nini? Nimeikosa, ingenitia matatizo. Allah anakulinda na shari za dunia kama utakavyomlinda mgonjwa wako asinywe maji wakati anamdhuru. Imekaa vizuri? Mamangu, umesinzia au unanitizama? Iko sawa sawa? Ah, kaka anaviangalia haitikii wala hakatai. Mwambie mwenzio bwana, yuko msitue kidogo, pengine yuko mbali. Kuna wakati unaweza kuwa unaangalia hivi lakini akili iko nyumbani, pengine irudishe kidogo. Naam, niache kipengele hicho, nishike kipengele kingine kifupi. Tuyakumbuke mauti katika maisha yetu ya kila siku, kwenye kazi zetu za kila siku, kwa sababu hakuna jambo la uhalisia sana kama mauti. Mauti si tunayo jamani? Kuna mtu anaweza kukwepa? Pesa unaweza ukapata, unaweza ukakosa. Umaarufu unaweza ukaupata ukaukosa. Ugonjwa fulani unaweza ukakufikia, unaweza usikufikie, lakini mauti lazima. Halafu unajua saa ngapi atakuja? Hujui. Kwa hiyo mauti ni kitu cha kukumbukwa sana. Tutakapoyakumbuka, sio kwamba labda yanatuzuia kutafuta pesa, hapana, yanatupanga tutafute pesa vizuri. Tukikumbuka mauti, mambo yetu yote tutayafanya kwa uzuri. Unajua mauti yakiwa yamekuja, umeyakumbuka vizuri, hata mtu akikutukana ukakumbuka huyu ananitukana, anaweza akafa sasa hivi, au unaweza mimi nikafa sasa hivi, unaweza usimjibu ukamwacha ukaondoka zako. Kweli si kweli? Kuna wakati umekasirika, alafu ikakujia hivi, nikimpiga akifa, je, mimi nikafa saa hii alafu itakuwaje? Unamwacha aende zake.
Umesalimika. Kwa hiyo mauti tukiyakumbuka kwa wakati vizuri, yanatupangia kufanya mambo yetu vizuri. Unapomwambia ndugu yako, mimi na wewe tusizikane, basi haya maneno uliyosema ni makubwa, ni kuvunja udugu. Je, ukifa kweli wewe sasa hivi na umevunja udugu namna hiyo, utakwenda mwambia nini Mungu? Halafu siku hizi mepesi ya maneno watu kusema, sijui kumetokea nini duniani. Kuna vitu vya ovyo ovyo siku hizi vimetokea kwa wingi sana. Mke kumuua mume, mume kumuua mke, siku hizi yamekuwa ni mambo makubwa sana, mengi sana. Sijui mama kaua mtoto, sijui mtoto kaua mama. Yaani imekuwa yapo yapo sana. Kuvunja udugu yapo sana. Jamani, kuna nini? Kuna kitu gani kimetokea? Mnaweza mkatusaidia kidogo na sisi tukachukua kitu hapo. Jambo gani limetokea mpaka matukio haya mazito namna hii yako sana? Yaani mtu anamwambia ndugu yake tusijuane, hata nikifa usinizike, na nikifa ukifa sikuziki. Ndugu yako, ndugu yako unamwambia hivyo. Udugu umewekwa kwenye arshi, ukaambiwa unataka nini udugu we? Mungu anauuliza. Udugu ukasema, ya Rabbi, mwenye kuniunga muunge, mwenye kunikata mkate. Leo rahisi kabisa watu wanaambiana maneno haya. Tukumbuke mauti ndiyo dawa. Nilipouliza kumetokea nini, ni kwamba tumesahau kufa, kwa sababu ukikumbuka kufa na ukakumbuka kuna nini baada ya kufa, hufanyi vitu vya namna hiyo, hufanyi hata kidogo, hufanyi. Umekumbuka unaweza ukafa saa yoyote, na baada ya kufa kinachofuata ni nini? Hufanyi. Kwa hiyo tumesahaulishwa kufa. Hizi decoration nyingi zinazotokea hizi zinatusahaulisha kufa. Tengenezewa hiki, unatengenezewa na hivi na hivi na hivi na hivi, basi vitu vitu mpaka mwisho unavyo vingi. Sasa masuala ya kufa huyataki tena. Ukitajua kufa, bwana, hebu zungumza mazungumzo mengine. Nini unatutisha tisha saa zote bwana? Yaani unataka utumie mambo yaliyokuzunguka, hutaki kufa. Lakini lazima ufe. Utafanyaje sasa? Siku moja binti yangu namwambia, ukiona tumekuwa hivi ujue ndio tunakaribia. Baba, nini sasa? Namwambia unataka sikutajie kufa? Mbona babangu amekufa, mamangu amekufa, mimi si nitakufa vile vile, wewe pia utakufa. Baba acha bwana. Subhanallah. Lazima tukumbushane kufa ni muhimu. Kwa sababu gani? Ukisahau kufa utakuwa unarithi mali ya mtu aliyekufa, tena unataka kuwanyima wengine, umesahau kufa. Ndivyo sivyo? Mtu anagombea mali ya urithi, yuko tayari kuwanyang'anya wengine, ameshasahau kufa. Kwamba wewe unagombea mali ya mtu aliyekufa wewe. Hivi ukishaichukua na wewe ukafa, inakuwaje? Utakwenda jibu nini huko? Tukumbuke kufa, na ukiingia kaburini unakuwa peke yako, peke yako. Halafu kaburi kama tulivyoambiwa, imma linakuwa ni bustani ya peponi au ni shimo katika mashimo ya motoni. Ukiingia tu mapokezi yanaanzia pale pale, ni kaburi bustani au kaburi shimo, pale pale inaanza. Kisa cha habari hiyo ni kirefu, lakini nataka nikwambie cha mwisho tu kimoja katika hiyo ya kaburi. Mtu akishaulizwa maswali, mara ya mwisho kabisa anakuja mtu mzuri, kama huyu mtu alikuwa muumini, anapendeza, amevaa vizuri, ananukia, anakuja anamsalimia, anamsalimia yule mtu aliyekuwa amezikwa. Akimsalimia yule mtu kama anapata faraja, anamwambia nimekuletea habari njema wewe. Wewe umeniletea habari njema, lakini wewe nani? Anamwambia mimi ni matendo yako mema uliokuwa ukiyafanya, nitakaa na wewe hapa mpaka siku ya kufufuliwa, usiwe na wasiwasi. Aniambie, unatandikiwa kutoka peponi, Unavishwa kutoka peponi, bado hujaingia peponi, uko shimo la kaburi. Na mtu anaweza akasema mbona hizo habari za kufikirika hizo? Hivi kweli ukifukua kwenye kaburi utamwona mtu amevishwa peponi? Huwezi ukaona wewe. Watakaoona ni wale waliokufa. Wewe huwezi kuona. Kwa sababu wewe hujafikia hatua ile. Au haiwezekani? Mke na mume wamelala kwenye chumba kimoja, wamejifunika shuka moja. Mwanamume amepata usingizi, mwanamke hajapata usingizi. Mara anamuona mumewe anaanza, anamwamsha, wewe vipi? Mbona unapiga makelele? Nilikuwa napigwa rungu za kichwa hapa. Atamkatalia, amwambie ni uongo. Amwambie mbona mimi sijasikia rungu wala sijakuona ukipigwa. Atasema hivi. Kwa sababu yeye hajaingia usingizini, hawezi kuona hiyo. Aliyoko usingizini ni yule. Kwa hiyo mkiwa kwenye mazingira yanayofanana ndio kuna vitu vinakubalika. Huyu amelala na huyu amelala, wamejifunika shuka moja. Mmoja anaota anafukuzwa na simba na mwingine anaota mwenyewe amekata keki yake anakula. Huyu anafukuzwa na simba akistuka, yule anastuka, vipi mbona unapiga makelele? Nilikuwa naota nafukuzwa na simba. Umeniamsha mimi mwenyewe nilikuwa nakula keki hapa. Kwa hiyo usije ukakataa mambo ya kaburini kwa sababu tu hujafika. Hapana. Labda tungekungoja ufike alafu iwe hakuna, ukirudi utuambie nimefika hakuna, nimeona hamna kitu. Yapo tungekukubalia. Sasa ngoja uende alafu uone hamna utuambie. Ama sivyo? Kaburi ndugu zangu ni muhimu sana kukumbukwa kwa sababu inatukumbusha, inatuweka sawa, tuwe tutafanya mambo kwa uzuri.